Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu taalluma at-ta'lim wa tadhakkur wa tadhkira an-naf'a al-intifa'a wal ifadatu wal istifada al-hath ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه سبحانه وتعالى. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tupo hadithi ya pili inayosema al-Islam wal iman wal ihsan. An Umar radhiyallahu anhu aidan qal, mapokezi kutoka kwa Sayyidina Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, vile vile amesema bainama nahnu julusun, baina ya kuwa sisi tumekaa, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kwa bwana mtume ama mbele ya bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake, dhata yaumin, siku moja, idh talaa alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi, zama alituchomozea juu yetu ama alituchomozea sisi, rajulun, mtu, shadidu bayadhi thiyabi, nguo zake ni nyeupe sana, shadidu sawadi shari, nywele zake nyeusi sana, la yura alaihi, hapaonekani juu yake, atharu safari, athari yoyote ya safari, wala yaarifuhu minna ahadun, na wala hakuna miongoni mwetu anayemjua hata mmoja. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wa sallam, mpaka mtu huyo akaketi akakaa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, akategemeza magoti yake miwili kuelekea kwenye magoti ya bwana mtume. Wawadaa kafaihi, na akaweka viganja vyake viwili, ala fakhidhaihi, kwenye mapaja yake. Waqala, kisha akasema yule mtu, ya Muhammad, e Muhammad, akhbirni anil islami, nifahamishe ama nipe habari kuhusu Islamu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake akasema kumwambia, alislamu, ama kuhusu Islamu, antashhada an la ilaha illa Allah, kwamba ushuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe Mwenyezi Mungu, ni mtume wake. Watuqima salata, na usimamishe swala, watutia zakata, na utoe zaka, watasuma Ramadhana, na ufunge Ramadhani, watahujja albaita, na uhiji nyumba tukufu, inistata'ta ilaihi sabila, ikiwa utaweza kufikia njia hiyo. Qala, yule mtu akasema sadaqta, yule mtu akasema sadaqta, kwa maana umesema kweli. Faajibna lahu, wale masahaba anasema, huyu Sayyidina Umar anayesimulia hadithi hii anasema faajibna lahu, tukastaajabu ama akatustaajabisha mtu huyo. Yasaluhu, yeye anauliza, wa yusaddiqu, na yeye anasadikisha, kwa maana anakubali kwamba umesema kweli. Qala, akasema yule mtu, fa akhbirna anil imani, basi nifahamishe mimi kuhusu imani, imani ni nini? Qala, mtume akasema, antumina billahi, imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, malaika, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na wajumbe wake, mitume yake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, na kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Qala, yule mtu akasema sadaqta, umesema kweli. Qala, akasema tena, fa akhbirni anil ihsani, basi nifahamishe mimi kuhusu ihsani, ihsani ni nini? Qala, akasema an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe unamuona Mwenyezi Mungu. Na ni daraja kubwa hiyo, mtu kufanya ibada kama kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Lakini mtume anajua kwamba daraja hiyo kufikia ni vigumu, ndo akasema fa illam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Kwa maana ikiwa wewe humuoni, basi uhakikishe kwamba yeye anakuona, kwa hiyo ufanye ibada kwa uzuri. Qala, yule mtu akasema, fa akhbirni ani saa, basi nifahamishe mimi kuhusu saa. Na saa maana yake ni kiyama, nipe habari kuhusu kiyama. Qala, bwana mtume akasema, mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa swala hilo, bi'alama, kuwa yeye ndiyo mjuzi zaidi, minasaili, kuliko muulizaji. Yule anayeulizwa sio mjuzi zaidi kuliko Muulizaji. Huenda muulizaji akawa anajua sana kuliko huyo unayemuuliza. Qala, yule bwana akasema, yule mtu, fa akhbirni an amaratiha, basi nifahamishe mimi, nipe habari kuhusu dalili zake, dalili za kiyama ni zipi? Qala, bwana mtume akasema, antalida al-amatu rabbataha, ni mjakazi kumzaa bwana wake. Wa antara alhufata, na utawaona alhufata, watu ambao wasio na viatu, kwa maana wanatembea miguu chini. Alurata, wasio na nguo, kwa maana wapo uchi. Alalata, kwa maana mafakiri, wale maskini. Riaa ashai ama riaa ashati, wale wachunga mbuzi, wachungaji. Yatatawaluna fil bunyani, wakirefusha majengo, kwa maana wakishindana, kwa sababu tatawala wizani huu binauhu lilmusharaka, tatawala, tafaala, tadharaba. Kwa hiyo wanashindana katika kujenga majengo. Thumma ntalaka, kisha yule mtu akaondoka. Saidna Umar anasema falabithtu maliyan, nikakaa mimi kitambo, muda kidogo nikakaa. Thumma qala, kisha bwana mtume akasema, ya Umar, kumwambia Saidna Umar, ewe Umar, atadri manisaili, je, unamjua ni nani yule muulizaji? Qultu, nikasema mimi, yani Saidna Umar akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Qala, bwana mtume akasema, fa innahu Jibrilu, yule muulizaji alikuwa ni Jibrili. Atakum, alikujieni nyinyi ama amekujieni. Yuallimukum dinakum, anakufundisheni dini yenu. Lengo lilomfanya aje kuuliza kwamba amekujieni nyinyi kwa lengo la kukufahamisheni dini yenu. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Kisha hapo akataja takhriji ya hadithi walioipokea hadithi hii na vitabu vyao, ndio wakasema hapo rawahu Muslim fi awali kitabi al-imani wa Tirmidhi fi kitabi al-imani wa Abu Daud fi kitabi sunna wa Nasai fi kitabi al-imani. Ahmiyatuhu, kwa maana umuhimu wa hadithi hii. Je, hadithi hii ina umuhimu gani katika sheria? Qala Ibn Daqiq al-Idi, mwanachuoni mkubwa huyu, ameandika vitabu vingi na sherhe ya kitabu cha Umdatul Ahkami na vitabu vingine. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Ibn Daqiq al-Idi anasema hadha hadithun adhimun, hii ni hadithi tukufu ama hadithi kubwa. Ishtamala ala jamii wadhaifi al-a'mali adh-dhahirati wal-batina. Ishtamala ala jamii wadhaifi al-a'mali, imekusanya ala jamii wadhaifi al-a'mali, kwa maana imekusanya mambo ya wajibu yote, matendo yote ya wajibu, adh-dhahira wal-batina, matendo ya dhahiri ya nje, wal-batina na ya ndani. Wa ulumi shariati, na elimu za sheria, kulluha zote, rajiatun ilayhi, ni zenye kurudi katika hadithi hii. Wa mushaibatun minhu, na ni zenye kuingia ama kutanganyika ama kutokea ndani yake hadithi hii. Mutashaiba, yenye kutundika, kuambatana ama kuingia katika hadithi hiyo. Lima tadhammanahu, kwa yale mambo ambayo yamekusanywa na hadithi hiyo. Min jam'ihi ilma sunna, kwa kule kukusanywa na kukusanya hadithi hii elimu ya sunna. Fahuwa kal ummi li sunna, hadithi hii daraja yake ni kama mama katika sunna, kwa maana katika hadithi ni hadithi ambayo ina nafasi kubwa. Kama sumiyatil Fatiha, kama ambavyo kwamba ilivyoitwa suratul Fatiha ummul Qur'ani, ilivyoitwa ni mama wa Qur'ani, ummul Qur'ani ni suratul Fatiha. Basi na ummu sunna ni hadithi hii ambayo hadithi ya pili katika kitabu cha Al-Arba'in an-Nawawi. Lima tadhammanathu, kwa yale ambayo yamekusanywa, min jam'iha, kule kukusanya, maani al-Qur'ani, maana za Qur'ani. Suratul Fatiha imekusanya maana zote kiujumla za Qur'ani. Wa huwa min al-ahadith al-mutawatira, na hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba ni mutawatira. Hadithi mutawatira ni ipi? Wanavyuoni wa mustalahul hadithi, ukirudi katika kitabu cha Al-Qawaid al-Asasiyya fi ulumi fi mustalahil hadith cha Al-Allama As-Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki, anasema al-hadithu al-mutawatir ma rawahu jam'un an jam'in bila hasrin Ni ile hadithi ambayo wameipokea kundi la watu kutoka kwa kundi la watu, bila hasrin, bila ya kudhibati ule wingi wao, bihaithu, kwa namna ambayo, yablughuna haddan, wanafikia kiwango, tahilu ladatu, ni muhali, inakuwa haiwezekani kiada, tawatuuhum ala alkadhibi, kuwafikiana watu juu ya uongo. Yani kundi lote lile haiwezekani wakakubaliana katika jambo ambalo si la ukweli. Kwa hiyo hadithi kama ile iliyopokelewa na watu wengi kama hivyo huwa inaitwa ni hadithi almutawatir. Na hadithi mutawatir hukumu yake yufidu lilmu dharuri, kama anavyosema wanavyoni kwamba inafidisha elimu adharuri, kwa maana ya lazima. Hadithi hiyo ni lazima, na mwenye kupinga hadithi mutawatir, baadhi ya wanavyoni wakasema wanamkufurisha mtu huyo. Kwa hiyo hadithi hii tuliosoma leo ni mutawatir. Kwa sababu gani ikawa ni mutawatir? Kwa sababu liannahu warada min riwayatin thamaniyat min as-sahabati alkiram. Hadithi hii imepokelewa katika riwaya na masahaba 8 watukufu. Hum, nao masahaba hao Abu Huraira, Saidna Umar, Saidna Abu Dharri, Saidna Anas, Saidna Ibn Abbas, Saidna Ibn Umar, Saidna Abu Amir al-Ash'ari na Jarir al-Bajali. Hawa wanavyoni wote wa masahaba hawa 8 wote wameipokea hadithi hii. Kwa hiyo hadithi hii hukumu yake ni mutawatir, na hadithi mutawatir inafidisha al-ilmu dharuri. Lughatul hadithi. Kwa hiyo hapa Sheikh ataelezea maana zilizokuja katika hadithi, kila neno maana yake nini na lengo lake makusudio ni nini. Bainama anasema baina ni dharfu zamani. Hii ni dharfu azamani katika maneno ya nahwu haya dharfu. Kuna dharfu zamani na dharfu makani. Kwa hiyo baina ni dharfu azamani, sio dharfu almakani. Wama, kwa sababu asili ya neno ni baina. Hii ma ni nini? Hii ni zaida, hapa imezidi tu. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine imekuja baina, haijaja bainama, imekuja baina. Idh talaa, idh ni harfu mufajaa. Mufajaa kwa maana kitu cha ghafla ama kustukiza. Idh talaa, hafla akatuchomozea sisi, rajulun, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo idh ni harfu mufajaa, ay kharaja alaina faj'atan, maana yake alikuja ama alitujia sisi, alituchomozea ama alitoka kutujia sisi mtu faj'atan, hafla. Aliposema wadaa kafaihi ala fakhidhaihi, ay fakhidhai nafsi, yale fakhidhai mapaja yake mwenyewe, kahaiatil mutaadib, kama sampuli ya kikao cha mwanafunzi almutaadib, mwenye adabu, mwenye kujifunza. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine imekuja al-Imamu Nasai, imekuja fawadaa yadaihi ala rukbatai nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba aliweka mikono yake yule mtu katika magoti ya bwana mtume. Wa riwayatul ula, na riwaya mwanzo asahu wa ashar, ndiyo sahihi na ndiyo mashuhuri, kwamba yule bwana aliweka mapaja yake, mikono yake katika magoti yake ama katika mapaja yake mwenyewe, na wala hakuweka katika magoti ya bwana mtume. Akhbirni anil islami, aliposema hivyo manake nini? Manake akhbirni an haqiqatihi wa a'malihi shar'an, manake nijulishe mimi an haqiqati, uhakika wa Uislamu, wa a'malihi, na yale matendo yake, shar'an, kisheria ama katika sheria. Wakadhalika, na maana ndio hiyo hiyo pale aliposema akhbirni anil imani wal ihsani, kwa maana nijulishe, sio kujua tu Uislamu nini, nijulishe uhakika wa Uislamu na matendo yake. Faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, maana yake nini? Ai asabana alajaba, maana yake ilitupata sisi ajabu, kushangaa, min halihi, kutokana na hali yake yule mtu. Wa huwa yasalu suala alarifi almuhaqiqi almusaddiqi, wa huwa yasalu, naye anauliza suala alarifi, suala la mwenye kujua. Yani yeye ule ulizaji wake ni kwamba anauliza huku anajua, almuhaqiq anahakikisha kitu, almusaddiq anasadikisha, au ama maana yake ajibna, tukastaajabu, lianna sualahu, Kwamba hakika lile suala lake yadullu ala jahlihi bil mas'uli anhu, suala lake linajulisha juu ya kutokujua kile ambacho kwamba kinachouliziwa, anachokiulizia. Watasdiquhu, na kule kusadikisha kwake, yadullu ala ilmihi bihi, kunajulisha kujua kwake. Kule kuuliza kunamaanisha kwamba kile anachokiulizia hakijui, na kule kusadikisha inamaanisha kwamba anajua. Ndio maana tukastaajabu. An tu'mina billahi, manake al-imanu lughatan at-tasdiqu wal-jazmu fil qalbi. Imani kilugha ni kusadikisha na aljazmu fil qalbi, na kukata, nasema kukata shauri kwa maana mutlaq, kwa maana jazmi ni ile kuamini halafu mtu akawa hana mashaka baada ya imani yake. Wa shar'an, na katika sheria al-iman nini? At-tasdiqu bima dhukira fil hadithi, ni kusadikisha kuamini yale yaliyotajwa katika hadithi. Fa akhbirni ani saa, maana yake akhbirni an waqti majii yaumil qiyama, maana yake nifahamishe, nipe habari kuhusu wakati wa kuja siku ya kiyama, yani hicho kiyama kitakuwa ni lini? Naam. Akasema amaratiha, amara ni nini? Bifathi lhamzati, anaelezea namna ya kudhibiti litamko linatamkwaje. Kwa hiyo bifathi lhamzati, ile hamza itiwe fatiha, iwe amara. Jamu amara, amaratiha ama amarat, hilo neno ni jamu ya neno amaratun, na amaratun wa hiya alama, amaratun ni alama. Walmuradu, na makusudio ya amaratiha manake ni nini? Alamatiha, alama zake hicho kiyama, allati, alama ambazo tasbiqu qiyamiha, itatangulia kabla ya kusimama kwake hicho kiyama. Antalida al-amatu rabbataha, mjakazi kuzaa bwana wake, manake nini? Ai sayyidatiha, yule bwana wake. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine imekuja rabbaha, kumzaa bwana wake, ai sayyidaha, kwa sababu rabbu ni maana ya sayyid, maana moja. Wal maana, maana ya hilo neno katika hii hadithi, anna min alamati saati, kwamba miongoni, hakika miongoni mwa alama za kiyama, kathratu ittikhadhi limai, ni kukithiri kufanywa watumwa ama kuwepo utumwa wa watihinna, na kuingiliwa hawa watumwa bimilki lyamini, kwa milku lyamini. Kwa sababu katika sharia, katika fiqhi, milku lyamini kwamba yule bwana anamfanya ana mjakazi wake, na akimuingilia mjakazi wake yule anayezaa mtoto yeye anakuwa sio mtumwa, anakuwa sio mtumwa. Kwa hiyo mama atabaki kuwa ni mtumwa. Kwa hiyo antalida al-amatu rabbata, mjakazi kumzaa bwana wake, kwa sababu katika fiqhi yule anayezaliwa yeye anakuwa sio mtumwa, kwa maana mama mtu anamzaa bosi wake, yule baba mtu ni yupo huru, na yule atakayekizaa huyu mtumwa pia kitakuwa huru. Kwa hiyo ndo hapo mjakazi anamzaa bwana wake, imekuwa kama ni kinyume. Haya, fayatina biauladin, na watakuwa analeta watoto, hum ahrarun, hawa watoto watakuwa wapo huru, kaabaihim, kama baba zao. Fa inna waladaha, kwa sababu hakika yule mtoto wake, huyu mwanamke, huyu mjakazi, mtoto wake, min saidiha, atakayempata kutoka kwa huyu bwana wake, bimanzilati saidiha, yupo daraja levo moja na yule bwana wake. Lianna milka alwalid, kwa sababu milki ya yule mzazi, sairun ila waladihi, itakuwa inaswiri na itakuwa itahamia kwa yule mtoto atakayemzaa. Fahuwa rabbuha, basi atakuwa ndio bwana wake, min hadhihi ljiha, kwa upande huu. Waqila, na pamesemwa, huwa kinayatun, kusema hivyo ni kinaya, kwa maana ni fumbo, mafumbo, an kathrati uquqil auladi, kukithiri ku uquqil auladi, kwa maana watoto kuwaasi, kuwa maasi kwa wazee wao, hata yakhafu alwalid, mpaka atahofia mzazi, min waladihi, kwa mtoto wake, kama yakhafu raqiqi, kama sura ambayo anaogopa yule mtumwa, min sayidihi, kumwogopa bwana wake.
Walibaratu, na maelezo haya, kinayatun, ni mafumbo kuhusu nini? An fasadi zamani, kuhusu kuharibika zama, kufisidika zama, wanqilabi lahwali, na kubadilika hali mambo. Alhufatu, aluratu, alalatu. Alhufatu jamu hafin, neno alhufatu ni jamu, mufradi yake ni hafin. Wa huwa, na huyo hafin ni nani? Yule ambaye man la na'la fi rijlaihi, yule ambaye hana viatu miguuni mwake. Aluratu, neno aluratu jamu arin, ni jamu ya neno arin. Alar kwa maana ndio mufradi, aluratu itakuwa ni jamu yake. Alaru ni yule ambaye man la thiyaba ala jasadihi, yule ambaye hana nguo juu ya kiwiliwili chake, juu ya mwili wake. Alalatu jamu ailin, alalatu ni jamu, mufradi yake ni ail. Alailu ni nani? Alfaqiru, masikini, fakiri. Riaa shai, wachunga mbuzi. Riaa shai ni jamu ya neno ra'in. Kwa hiyo ra'in ni mufrad, jamu yake ni riaa. Wa huwa alhafidhu, ra'in ni mchungaji, kwa maana mwenye kuhifadhi. Wa yujmau ala ruati aidan, na inatumika neno ra'in jamu yake inakuja sura ya ruatin. Kwa hiyo unaweza ukasema riaa ama ruat, zote ni jamu ya neno ra'in. Washa, na neno sha ni jamu ya neno shatun. Shatun ni mmoja, akiwa wengi wataitwa ashau. Wahiya wahidatu dhani, ni mbuzi mmoja. Yatatawaluna fil bunyan, makusudio yake yabnuna al-abniya al-aliya, wanajenga majengo makubwa marefu, tafakhuran, hali ya kujifakharisha, wariaan, na kujionesha ria. Falabithtu maliyan, manake intadhartu waqtan tawila, nikangojea mimi nikasubiria muda mrefu. Ayu manake ghibtu ani nabii, niliondoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallama, thalatha layalin, masiku siku tatu, layali masiku matatu, kama fi riwayatin, kama ilivyokuja maelezo hayo katika riwaya nyingine. Thumma laqituhu, kisha nikakutana naye tena bwana mtume. Fiqhu lhadithi wa ma yurshidu ilaihi, fiqhi ya hadithi, hadithi hii fiqhi yake inafahamisha nini, hukumu zake na mambo ambayo yanapatikana katika faida katika hadithi hii, kwa maana faida za hadithi. Tahsinu thiyabi wal hay'a, kufanya vizuri nguo na mwonekano, kuwa na nguo nzuri na mwonekano. Yustahsanu irtidaa thiyabi nadhifa, inapendezeshwa irtidai, kwa maana kuvaa nguo anadhifa zilizokuwa safi, watatayubu, na kujitia manukato, biraihati zakia, kwa harufu zilizokuwa nzuri zenye kupendeza, lidukhuli lmasjidi, kwa ajili ya kuingia msikitini, wa hudhuri majalisi ilmi, na kwa ajili ya kuhudhuria vikao vya elimu, majalisi ilmi, wataadubi, na kuwa na adabu, fi majalisi ilmi, katika vikao vya elimu, wa maal ulamai, na kuwa na adabu pia mtu atakapokuwa na wanavyuoni. Kwa sababu gani? Anasema fa inna Jibrila, kwa sababu hakika ya Jibrila alayhi salatu wassalam, juu yake iwe rehma na amani, ata mualliman linnasi, amekuja hali ya kuwa ni mwalimu, ama amekuja hali ya kuwa ni mwenye kuelimisha watu, bihalihi, kwa hali yake, wa maqalihi, na maqal, kwa maana mazungumzo yake. Alipokuja wamemsifia kwamba la yura alaihi atharu safar, haonekani athari ya safari, kwa maana mtu amependeza na nywele zake zilikuwa nyeusi sana na nguo zake zilikuwa nyeupe sana. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba alikuwa na muonekano mzuri. Faida ya pili, ma huwa alislamu? Alislamu lughatan, Uislamu katika lugha, alinqiyadu ni alkhudu' walidhan. Alinqiyad maanake khudu'i, kunyenyekea, walidhani kwa maana hiyo hiyo ya kunyenyekea, walistislamu lillahi taala, na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hiyo ndio maana Uislamu kilugha. Na kisheria, wa huwa shar'an qaimun ala ususin khamsin, Uislamu ni lenye kusimamia juu ya misingi mitano. Msingi wa kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati fi awqatiha, kusimamisha swala katika nyakati zake, kamilatan, kwa ukamilifu, kamilata shuruti, kwa hali ya kukamilisha sharti, wal arkani, na nguzo, mustawfatun, zenye kukusanywa hizo, asunan wal adabi, kukamilisha sunna, kukusanya sunna na adabu.
Wa itai zakati wa saum shahri Ramadhan wa haji albaiti alharami marratan fil umri, kuhiji hija ya wajibu ni mara moja tu katika umri. Alaman, kwa yule ambaye qadara alaihi, ameweza. Watawaffara lahu, kwa maana iktamala, tawfir kwa maana iktimal, na ikakamilika kwake mu'nata safari, mu'na yale alqut, mu'na kwa maana chakula cha safari, minazadi, na zadi pia ni taamun yutakhadhu lisafari. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Mu'na wanatafsiri kwamba ni chakula, na azadi pia wanatafsiri ni chakula. Warahila, arrahila kwa maana asalihu lilasfari wal ahmali, kile chenye kufaa chenye kusilihi kwa ajili ya safari na kubebea mizigo, kwa maana kipando. Wa nafaqatul ahli wal iyali, na chakula, nafaka, matumizi ya watu wako wa nyumbani. Halafu ma huwa al-iman, imani ni nini? Al-imanu lughatan at-tasdiqu, imani katika lugha ni at-tasdiqu kwa maana kusadikisha. Wa shar'an, na kisheria imani at-tasdiqu al-jazim ni kusadikisha kwa kukata moja kwa moja, biwujudi llahi al-khaliqi, kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu ambaye ni al-Khaliq, muumbaji, wa annahu, na hakika yeye Mwenyezi Mungu subhanahu, mtakatifu ama aliyetukuka ama aliyetakasika, wahidun, ni mmoja tu, la sharika lahu, hana mshirika. Aljazim manake ni ile kuwa na taukidi, altaakudu taakudan kamilan la rujua fihi, kuwa na itikadi ya ukamilifu ambayo haina ile kurejea rejea, ndo maana ya jazim. Tunapata tabu kidogo kutafsiri lugha ya Kiswahili kile cha moja kwa moja, kwa sababu maneno mengine kidogo yanasumbua. Watasdiqu biwujudi khalqin, na kusadikisha kuwepo khalqun lillahi, viumbe vya Mwenyezi Mungu, humul malaika, ambao kwamba ni malaika. Wahum, na hao malaika, ibadun mukramuna, ni waja watukufu. La yaasuna Allaha ma amarahum, sifa yao hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo watakayoamrishwa ama wanayoamrishwa. Wayafaluna, na wanafanya hao malaika, ma yumaruna, yale ambayo wenye kuamrishwa, waliloamrishwa wanalifanya na hawalifanyi na hawamuasi Mwenyezi Mungu, ndio sifa zao kubwa. Khalaqahumullahu min nurin, Mwenyezi Mungu amewaumba malaika kwa nuru, kwa sababu malaika ni hum ajsamun nurania, ndio malaika. Na sifa yao pia, la yakuluna wala yatasifuna bidhukuratin wala unutha, la yakuluna hawali, wala yatasifuna, na wala hawasifiki bidhukuratin wala unutha, kwa wanaume wala ukike. Wala yatanasaluna, na wala hawazaliani. Tanasal kwa maana inatokana na anaslu, na nasli ni kizazi. Wala ya'lamu adaduhum, wala yu'lamu adaduhum, na wala haijulikani idadi yao isipokuwa anayejua illa Allahu ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ama wala ya'lamu adadahum, na wala hajui idadi yao illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Watasdiqu bilkutubi samawiya, na kusadikisha vitabu vya kimbinguni ama vitabu vilivyotoka mbinguni. Almunazzalatu, vilivyoteremshwa, min indillahi ta'ala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa annaha, na hakika hivyo vitabu, shar'ullahi, ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Kabla an tanalaha aidi nnasi, kabla havijapatwa, kwa maana hapa asabaha au akhadhaha au wasalaha au qarabaha, kwa maana kabla havijapatwa havijachukuliwa na mikono ya watu kwa lengo la atahrifu wa tabdili. Tahrifi na tabdili maana moja, kufanya uharibifu, kuvibadilisha. Na ndio imani yetu sisi Waislamu, tunaamini kwamba pameteremshwa kitabu cha Zaburi, Injili na Taurati na Qur'an. Ni wajibu kila Muislamu kuamini hivyo. Lakini vitabu hivyo imani yetu kwamba vilibadilishwa, watu walitia mikono yao wakaandika yalokuwa ndio na yalokuwa sio, wamefanya uharibifu kiufupi. Watasdiqu bijamii rusuli, na kusadikisha kuamini mitume wote, alladhina, mitume ambao ikhtarahumullahu, Mwenyezi Mungu amewateua hao, lihidayati khalqihi, kwa lengo la kuwaongoza viumbe wake, Wa anzala alaihimul kutub as-samawiya, na Mwenyezi Mungu akateremsha juu yao vitabu kutoka mbinguni. Wal i'tiqadu, na kuamini, anna rusula, hakika ya mitume, basharun, mitume ni viumbe ama ni binadamu, maasumuna, waliohifadhika. Hiyo ndiyo imani. Na maasum manake munazzahun, walioepushwa na kufanya maasi na madhambi. Watasdiqu biyaumin akhir, na kusadikisha kuamini siku ya mwisho. Yabathu Allahu fihi nasa, Mwenyezi Mungu atawafufua ndani yake siku hiyo watu, min quburihim, kutoka katika makaburi yao. Wayuhasibuhum ala a'malihim, na watahesabiwa juu ya matendo yao. Wayajizihim alaiha, na watalipwa. In khairan fa khair, ikiwa walifanya in khairan, kwa maana ikiwa wamefanya matendo ya khairi, fa khairun, watalipwa khairi. Wa in sharran fa sharrun, ikiwa wamefanya mambo ya shari watalipwa shari. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Watasdiqu bi anna kulla ma yajri fi hadha alkauni, na kuamini kwamba kila chenye kupita ama chenye kutokea hapa ulimwenguni huwa ilo jambo lenye kutokea bitakdiri llahi taala, linakuja ama linatokea kwa kudra ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa iradatihi, na kutaka kwake. Kwa maana jambo ambalo Mungu hajalikadiria na hajalitaka haliwezi likawa. Lihikmatin, na amepanga hayo kwa hikma yaalamuha Allahu taala, anaijua Mwenyezi Mungu peke yake. Hadhihi arkanul imani, hizi ndio nguzo za imani. Man i'taqada biha, mtu yoyote mwenye kuziamini hizo nguzo za imani, naja, amefaulu. Wafaza, naja amefuzu, wafaza na amefuzu, zote maana moja, annaja. Waman jahadaha, na mwenye kuzipinga hizo nguzo za imani, dhalla, amepotea, wakhaba, na amepata hasara. Kwa maana lam yanal ma talaba, hatopata ama hajapata kile analolitarajia, ndo maana ya khaba. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Nisaa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, walkitabi alladhi, na kitabu ambacho nazzala ala rasulihi, amekiteremsha juu ya mtume wake, walkitabi alladhi, na kitabu ambacho anzala min qablu, alichokiteremsha kabla, kwa maana kabla ya kitabu alichoteremshiwa bwana mtume. Sawa. Waman yakfur billahi, na mtu yote mwenye kumpinga, mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, faqad dhalla, mtu huyo amepotea, dhalalan baida, upotevu wa mbali kabisa. Hiyo ni aya ya 136 Suratu Nisaa. Alislam wal iman. Wa mimma taqaddama, na katika maelezo yaliyotangulia, tu'lamu, hujulikanwa ama imefahamika, anna alislam, hakika Uislamu, wal imani, na imani, haqiqatani mutabayinatani, ni hakika mbili ambazo kwamba mutabayinatani, kwa maana zenye kutofautiana, mutafariqani, lughatan wa shar'an. Ni wazi ukiangalia katika lugha, kilugha na kisheria ni vitu viwili tofauti. Wa hadha, na hii, huwa al-aslu fil asma'il mukhtalifa, ndiyo asli katika majina yenye kutofautiana. Waqad yatawassau shar'u, na huenda sharia ikawa na tausii, kwa maana ikawa kunjufu, ikakusanya, fayutlaqu ahadihima ala al-akhari, ikataja neno moja ala sabili tajawuzi, kwa njia ya ihtimali, likatumika neno moja lakini likakusudiwa lile neno jingine, kwa maana ya ihtimali, sio hakika, ihtimali, kwa maana ihtimali huenda. Wala ibrata, wala hakuna mazingatio, hapazingatiwi bi imani duna islami, kupatikanwa imani pasi na Uislamu. Kama la ibrata biislami duna imani, kama ambavyo kwamba hakuna mazingatio kuwepo Uislamu bila ya kuwepo imani. Liannahuma mutalazimani, Sheikh anasema kwa sababu vitu hivyo viwili ni vyenye kulazimiana. Fala budda min al-imani bilqalbi, basi hapana budi, ni lazima ipatikane imani moyoni, wal amalu bil a'dha'i, na kufanyia matendo, kufanyia kazi kwa viungo.
Ma huwa al-ihsani? Al-ihsanu huwa al-ikhlas wal-itqani. Ihsani ni kuwa na ikhlasi wa itqani, na kufanya kitu kwa usawa. Ai, maana yake takhallusun fi ibadatillahi, kufanya ikhlasi, takhallus, kutakasisha katika kumwabudu Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, maa tamami itqani, pamoja na ukamilifu wa itqani, wa kufanya uzuri hiyo ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa sura ipi? Kaannaka tarahu, kama kwamba vile unamuona, wakati ibadati, ule wakati ambao kwamba unamwabudu, uwe na imani hiyo. Fa in lam taqdir ala dhalika, ikiwa hutoweza juu ya hilo, kuwa na imani kwamba wakati unafanya ibada Mwenyezi Mungu anakuona, fatadhakkar, basi kumbuka, anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yushahiduka, anakuona wewe, anakushuhudia, wa yara minka, anaona na anaona kutoka kwako, kula saghirin wa kabir, kila lilokuwa dogo na lilokuwa kubwa, yote anaona. As-saatu amaratiha, kiyama na alama zake. Ilmun, kiyama ni elimu. Ilmu waqti qiyami alqiyama, ni elimu ya kujua kusimama kiyama, kwa maana kutuka kwa kiyama. Mimma ikhtassa Allahu biilmihi, elimu hiyo ni miongoni mwa yale mambo ambayo ikhtassa Allahu biilmihi, Mwenyezi Mungu amejihusisha yeye mwenyewe peke yake kujua. Walam yutli alaihi ahadan, na hakumfundisha elimu hiyo mtu yoyote, min khalqihi, katika viumbe vyake, malakan kana au rasula, sawa ikiwa ni malaika au mtume, hakuna yoyote anayejua kiyama kitakuwa ni lini. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam li Jibril, bwana mtume alimwambia Jibrili, mal mas'ulu anha, hakuna anayejua hicho kiyama, bi'alama, mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa suala hilo kuhusu kiyama, bi'alama, kwa hiyo ndio mjuzi zaidi minasaili, kuliko yule muulizaji, kwa sababu bwana mtume mwenyewe hajui. Walakinahu ajabahu, lakini bwana mtume alimjibu an baadhi amaratiha, baadhi ya alama na dalili za kiyama, allati, ambazo kwamba tasbiquha, zitatangulia hizo kiyama, kuzitangulia hizo dalili zitatangulia kabla ya hicho kiyama. Watadullu ala qurbiha, na hizo dalili zikawa zenye kujulisha juu ya ukaribu kuja kwa hicho kiyama. Akasema hapo fasadu zamani, kuharibika zama. Na fasad lina maana mbili. Neno fasad katika lugha inakuja kwa maana ya atalafu, kuharibu, kuharibika. Na ushahidi pale Mwenyezi Mungu alivyosema, dhahara alfasadu fil bahri wal bahri, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihiri uharibifu katika nchi kavu na baharini. Kwa hapo alfasad kwa maana ya atalafu, kuharibika. Na alafu maana nyingine ilhaqu dharar ni kupatikana madhara, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, na wakawa wanafanya katika ardhi uovu. Ndio hiyo ilhaqu dharari, kupatikana uovu, madhara. Kwa hiyo fasadu zamani, ikipatikana ufisadi katika zama, hiyo ni dalili ya kiyama. Wa dhaafu al-akhlaqi, na kuwa na tabia mbovu, haithu, kwa sura ambayo yakthiru uququl auladi, patadhihiri uovu kwa watoto, watoto kuwa na tabia zilizokuwa sio nzuri. Wa mukhalafatuhum, na kwenda kinyume kwao hawa watoto, liabaihim, kuwafanyia uasi wazazi wao, baba zao. Fayuamilunahum, watakuwa wanaamiliana nao, muamalata sayyidi liabidihi, sura ya muamala wa bwana kwa mjakazi wake, kwa mtumwa wake. Yani mzazi atakuwa hana sauti mbele ya mtoto. Alafu inikasul umuri wa ikhtilatuha, inikasi kwa maana kuwa aks, mambo kwa kinyume, wa ikhtilatuha, na kuchanganyikana, mambo yakawa vice versa yani. Hatta yusbihu asafilu nnasi muluka lummati wa ruasaaha, mpaka itakuwa asafilu nnasi, wale watu wa chini kabisa watakuwa ndio muluka lumma, watakuwa ndio wafalme, viongozi wa umma, wa ruasauha, na viongozi wale watu duni ndio watakao kuwa watu wakubwa waheshimiwa. Watusnadul umur li ghairi ahliha, na mambo watategemezewa watu ambao sio wenye kustahiki.
Kwa maana sio walio wanaostahiki kuwa na nafasi zile. Wayakthuru lmal, na pata kuwa nyingi zile mali, fi aidi nnasi, pata kithiri mali mikononi mwa watu. Wayakthuru lbadhkh, na pata kithiri albadhkhu. Albadhkhu ni takaburun wa iftikhari, kupata kithiri kibri na ufahari, wasarfu na israfu, kwa maana mujawazatul haddi. Wayatabaha nnasu biuluwi lbunyani, na watu watajifakharisha kuwa na majengo makubwa. Wa kathratul matai, na kuwa na almataa. Na matai ni kullu ma yuntafau bihi, ni kila kitu ambacho kinanufaisha. Wayurghabu fi iktinaihi, na huwa mtu anaraghibika kuwa nacho. Almataa wal athathi, na athathi tunaweza tukasema kama ni furniture. Wayutaala, na watu watakuwa na ile kujikweza, ala alkhalqi, kwa viumbe, kwa watu wengine. Wayamliku amrahum, na watamiliki mambo yao. Mankanu, wale ambao walikuwa fi faqrin wa busin, walikuwa katika ufakiri na katika shida iliyokuwa kubwa, ama haja zilizokuwa kubwa. Albusi ni shadidul haja, wale watu waliokuwa katika ufakiri, watu duni, na watakao kuja kuwa viongozi. Yaishuna ala ihsani lghairi, hawa watu wanaishi kwa ihsani ya watu wengine, yani wanaishi kwa ihsani ya kuwafanyia watu wengine. Minalbadwi, katika mabidui, kutoka na mabidui, waruah, na wachungaji, wa ashbahihim, na mfano wao. Asualu anil ilmi, hapa kuna mafunzo. Asualu anil ilmi, kuuliza kutokana na ilmu, kuulizia jambo la kielimu. Almuslimu, muislamu, innama yasalu, hakika si vingine anauliza, amma yanfauhu, lile jambo ambalo litamnufaisha, fi duniyahu au akhirati, dunia yake ama akhira yake. Muislamu anatakiwa aulize jambo ambalo litamletea manufaa ima duniani au akhira, na anatakiwa wayatruku suala, na aache suala, kuuliza, amma la faidata fihi, jambo ambalo halina faida ndani yake. Kama yanbaghi, kama inavyotakikana, liman hadhara majlisa ilmin, yule ambaye amehudhuria katika darasa, katika majlisi, kikao cha elimu. Wala masanaka hisi anna alhadhirina, wale waliohudhuria, watu waliohudhuria, bihajatin ila mas'alatin ma, ipo haja ya kujua jambo fulani, kujua masala fulani. Walam yasal anha ahadun, na hakuna mtu yoyote aliyeulizia. Yani mtu amehudhuria katika kikao cha elimu, halafu ukahisi kwamba wale wanaosikiliza darasa kuna kitu hawajakifahamu na hakuna mtu yoyote aliyeuliza. Kwa hiyo hapo inatakiwa kitu gani? An yasala huwa, huyu mtu aliyehudhuria anatakiwa aulize hilo suala. Wa in kana huwa ya'lamuha, hata kama yeye anajua. Kwa sababu gani? Liyantafia ahla almajlisi biljawabi, ili wanufaike wale watu waliohudhuria pale kupata jawabu. Hata kama yeye mtu anajua, akihisi tu hawa watu hawa wanapelekeshwa tu hajafahamu, inatakiwa yeye aulize, pakijibiwa wale watapata kujua na wao. Waman suila an shay'in, na mtu yoyote atakayeulizwa kitu, la ya'lamuhu, ambalo jambo hilo halijui ama kitu hicho hakijui, wajaba alaihi, ni wajibu juu yake, an yaqula, aseme, la a'lam, mimi sijui. Wadhalika, na kusema hivyo, dalilu waraihi, ni dalili ya kujichunga kwake, ni dalili ya uchamungu wake, wataqwahu, na uchamungu wake, wa ilmihi sahihi, na elimu yake sahihi. Mtu akubali kwamba kitu kadhaa mimi sikijui, asilazimishe kila kitu kujibu. Min asalibi tarbia, miongoni mwa sampuli namna za mafunzo, uslubu za kufunza. Tariqatu suali wal jawabi, ni njia ya kuuliza na kujibu. Min al asalibi tarbawiya, ni miongoni mwa uslubu, mwa njia za kufundisha, annajiha, ambazo zenye manufaa, kadiman wa hadithan, zamani na hivi sasa. Waqad takararat fi ta'limi nabii, na imekaririka, imejirejea rejea katika mafunzo ya Bwana Mtume, liashabihi, kwa maswahaba zake, fi kathiri min alahadithi nabawiya, imekuja katika hadithi nyingi za Bwana Mtume, lima fiha, kwa yale yaliyokuwepo ndani yake, min lafti intibahi samiina, Kule kugeuza umakini wa wasikilizaji, wa i'dadi adhanihim, na kuziandaa zile akili zao, litalaqi aljawabi asahihi, kwa lengo la kupatikana ama kwa lengo la kuleta jawabu lilokuwa sahihi. Hii ndio hadithi yetu ya pili. Tukijaliwa tutaendelea hadithi ya tatu katika kitabu chetu hichi cha Alwafi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.